Unajua, mimi huambia watu Nabii Yusuf alayhi salam alipata tabu sana katika maisha yake, lakini alikuwa mvumilivu wa hali ya juu.
Mhm. Mhm. Kweli.
Na moja katika sababu zilizomfanya awe mvumilivu ni kwamba alionyeshwa ndoto, alikuwa na dream kwamba siku moja mwezi, jua, mwezi na nyota zitamsujudia.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Zitansujudia. Mm.
Kwa hivyo kule kutiwa kisimani, kule kuchukiwa na ndugu zake, kule kutiliwa gerezani, kule kutuhumiwa kwamba amelala na mke wa waziri na kadhalika, kukawa hakum break, yani hakumtia alama yoyote, kwa sababu ilikuwa na mtoto akijua kwamba mimi hii safari ya elimu ambayo si rahisi, ni ngumu, itanipeleka kwa yule daktari natamani kuwa, basi mtoto kujivumilia katika mambo ya usomi inakuwa ni rahisi.
Mm. Mm. Waziri, naam. Yeah. Mm. Mhm. Mhm. Ni rahisi kweli.
Kila mtoto, Mariam, lazima awe ana lengo katika kuzaliwa kwake na katika kuishi kwake.
Naam. Mhm. Mhm.
Bila ya kuwa na lengo la kuzaliwa kwa mtoto na kuishi kwa yule mtoto, utakuwa unajaribu mbele na nyuma, katikati, juu, chini, na baadaye unakosa target, yule mtoto anapotea.
Mhm. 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 Mhm.
Hata kwa wewe mzazi, ukijua mimi lengo langu la huyu mtoto, huyu mtoto niliyemzalia, mimi lengo langu ni huyu mtoto awe daktari.
Kweli. Mhm. Mhm.
Sasa nitamfanya vipi huyu mtoto mpaka awe daktari?
Daktari.
Sasa utakuwa unamlea with a plan.
Mm.
Umeona? Na pengine ile plan pia utashare na huyu mtoto.
Mhm. Mtoto. Mm.
Unaona, katika familia yetu hakuna daktari, na maradhi hatuwezi kuyaepuka, na matibabu ni ghali sana.
Mm. Kweli. Kweli. Sana.
Lakini we mwanangu, ukiamua kuwa daktari, na ikiwa yule mtoto ana uwezo wa kuwa daktari, basi utakuwa umetusahilishia matibabu katika hii familia, sisi na jamii yote.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Sisi. Mm. Na jamii pia. Mm. Mm.
Kwa hivyo tufanye bidii ili siku moja uwe daktari.
Daktari.
Mtoto anaweza kukuuliza nitakuwa vipi daktari? Sasa ashakupatia uwezo wa kumweleza na kumtafutia mbinu, na mwisho atakuwa daktari, kwa sababu the purpose of living is living a purposeful life.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Life, yeah.
Maana ya kuishi ni kuishi maisha ya maana, na hii maana, hii purpose lazima iwe mapema ili mtu ajue.
Mm. Mm.
Unajua maana ya eagle kujenga kioto chake, kwanza kutumia twigs zile, miti ile, alafu kuweka miba, alafu akaeka nyasi, alafu akaeka sufisufi kiwe na motomoto, ni kwa sababu yale mayai yake atakayawe safe, si ndio?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yasianguke. Kwa hivyo ile miti itakayoshika ile kioto iwe itashikilia vizuri.
Mm. Itashikilia vizuri. Mm.
Alafu ile miba ni kuna wakati atataka watoto wake watoke pale kwenye kioto, kwa sababu kile kioto kimekuwa ni cha starehe nyingi sana na kadhalika.
Mm. Mhm. Nyingi. Mm.
Na ile sufi na ile manyoya ni kutoa ule joto la kufanya yale mayai yawe yatatimia kwa wakati, apate kuyapasua.
Mm. Mm.
Sasa unakuta kila anachokifanya anakifanya kwa lengo.
Mhm. Kwa lengo. Mm.
Na sisi watoto wetu lazima tuwalee kwa malengo, na hili lengo linakuwa tamu, linakuwa zuri, linakuwa rahisi kufikiwa ikiwa wewe kila siku unamkumbusha yule mtoto kwamba wewe lengo lako, lengo letu, lengo la jamii ni kwamba wewe utakuwa daktari siku moja.
Lengo. Okay. Mm. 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 Moja.